Mimi nataka kuwaachia. Ubaya ubaya wa mnyoro na mkola makubwa. Nataka kuachia hapo kwa ajili niliwaambia nitaondoka. Nyinyi mjue mambo ya kugawanywa na maneno, mtoke huko. Naona wajinga wanasema kwa social media, oh, Waluhya ni watu wa kugawanyika, Waluhya ni watu wa kutafuta chakula.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuchemka kule Kakamega County baada ya Edwin Sifuna kufanya mkutano mkubwa hapo jana kule Kakamega Town. Na tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, kuna vuta ni kuvute ambazo zimeanza kushuhudiwa kwenye hafla ya mazishi ambapo Secretary General wa COTU Mheshimiwa Francis Atwoli amefurushwa na wananchi na akalazimika kukatiza ile hotuba yake wakati alianza kuzungumzia kuhusiana na Sifuna, kuhusiana na uongozi wa ODM, kuhusiana na uongozi wa kule Kakamega County. Kwa kweli watazamaji wangu wameamua enough is enough, na hawa viongozi wote ambao wamekuwa wakisupport broad based government 2027 watakuwa ni kuelekea nyumbani. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu yale ambayo yamemkumba COTU Secretary General Mheshimiwa Francis Atwoli kule Kakamega kwenye hafla ya mazishi siku ya leo, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kule Mulembe Nation wameamua ni Edwin Sifuna, na siku ya leo Atwoli ndio ameweza kuthibitisha kwamba kwa kweli ground imebadilika, ground inazidi kuwa one term. Sasa hivi kumsifia William Samoei Ruto ama kuuza sera za serikali ya Kenya Kwanza ni kama tu kujitakia wewe ufurushwe, ukuwe heckled na hata usipatiwe nafasi ya kuzungumza. Na yule kiongozi ambaye ni mwerevu sasa hivi akipatiwa nafasi ya kuzungumza, wewe zungumza yale yako, lakini ukianza kuzungumzia kuhusiana na William Samoei Ruto, wewe hapo unakuwa umeharibu kila kitu, kama tu vile ambavyo Atwoli siku ya leo amekumbana na kipindi kigumu. Yeye anatoa hotuba yake, lakini nao wananchi wale watu ambao walikuwa wamehudhuria mazishi wanaanza kuimba wakisema Sifuna. Yaani huyu Atwoli anauliza nani ambaye anaweza kuchukua nafasi ya baba Raila Amolo Odinga baada ya kuiaga dunia. Nao wananchi wanamjibu, wanamwambia kwamba ni Edwin Sifuna. Kiongozi yupo na huyo ndio wananchi wanataka. Hapo jana tuliona vile ambavyo maelfu ya wananchi vijana wa Gen Z walijitokeza kule Kakamega kumpokelea Edwin Sifuna, na ni jambo ambalo pengine kwa njia moja ama nyingine halijawafurahisha viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, hasa hawa ambao walifanya broad based government kuanzia mwaka uliopita ama mwaka wa 2024. Sasa wameanza kujionea wenyewe mahali baba amefufuka, mahali ambapo wananchi wanataka kuongozwa. Huyu sio wa kwanza watazamaji wangu kukua heckled ama kuzomewa na kusimamisha hotuba yake. Wengi hii ndiyo njia ambayo wataendelea kuipitia, kwa sababu hauwezi ukabadilisha vile ambavyo wananchi wanataka kuwafanyia viongozi wao ama viongozi ambao wanawataka wao wenyewe. Hauwezi ukabadilisha mioyo yao, wao ndio wenye kura na kura wanajua mahali ambapo watazipeleka hao wenyewe. Sasa viongozi wengine kama Atwoli, watazamaji wangu, wao wanazungumzaga tu mara moja alafu hawatetei wananchi. Wao wamekuwa tu wakikula na serikali ambazo zimekuwa uongozini. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo amefurushwa akakuwa heckled na akatoka pale jukwani kule Kakamega siku ya leo. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sasa nyinyi mjue mambo ya kugawanywa na maneno, mtoke huko. Naona wajinga wanasema kwa social media, oh, Waluhya ni watu wa kugawanyika, Waluhya ni watu wa kutafuta chakula hapa na pale. Sisi tunatafutanga chakula kwa nani na tuna mvua? Mkataze hiyo watu sana. We are united and we have leaders. Mnasikia? Tuko na viongozi. Kiongozi mmoja akienda kwa chama kingine huko akipata shida, hiyo sio shida ya Waluhya wote. We are in the government. Sisi tuko katika hii serikali ya William Ruto. We are in this government. We are there. We are represented.
Tolewa direct.
Na kutoka Ngorongoro mpaka kufika kwa mwisho Busia mwisho.
Ah, mnaenda
Kutoka Mount Elgon mpaka Siaya kwa mpaka yetu na Siaya.
unatayarisha? Maliza utayarishe alafu niambie.
Sisi sote kura yetu tampa William Samoei Ruto hiyo kura.
Aende na mbili na kila kitu.
We don't have any other candidate.
Mheshimiwa.
Baada ya Raila kuondoka, mnasikia?
Kuongera.
Baada ya Raila kuondoka, we have no any other leader.
Sawa mkali.
Lori nendo uorero mkamba.
Mukamba. Sifuna.
Ya.
Sifuna.
Lori nende kiongozi uorero mka. Eshiama no khuachira shino wachira aliramu abana befu. Shonyala khuchaka omukamba nonyola imbandi yaliramwa rachire noiniakho liramwa ta. Shenzi sana.
Sifuna. Sifuna.
Hiyo ndio kitu mimi nataka kuachia. Nende mubaya.
Enda Ecoland wamekaa huko.
Mubaya wa mnyoro na mkhola makhuwa. Nataka kuachia hapo kwa ajili niliwaambia nitaondoka. Mimi najua sana.
Haya.
Ninataka kuachia hapo na mkae mkiwa chonjo, kama si hivyo mtakuwa na shida watu wangu. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana katibu mkuu. Haya, haya. Thank you very much. Haya, hiyo ndio maneno, mazungumzo na mawaidha ya katibu mkuu wa chama chetu cha COTU Kenya na Afrika. Ningependa tufuate yafuatayo. Tafadhali kwaya Emahola, ningependa msimame, tunataka kukaribisha.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kwenye hafla ya mazishi ambayo ilikuwa imehudhuriwa na huyu Francis Atwoli. Na kweli ni jambo la aibu ambalo limeweza kumkumba. Anadhani ya kwamba wananchi wamesahau, eti wananchi wataendelea kuipenda serikali ya Kenya Kwanza, lakini wapi, wananchi wao mioyo yao iko kwenye upande wa Edwin Sifuna na wanajua huyo ndiye amekuja kureplace baba Raila Amolo Odinga. Sasa kama wananchi wenyewe wamekataa, watazamaji wangu, ni wapi ambapo hawa viongozi watakimbilia? Ni sawa watakimbia State House, lakini unajua State House lazima uende na numbers. Huwezi enda tu kusema nimekuja tufanye agreement ama nataka tufanye hili ili tukusupport pale mwaka wa 2027, lakini bila numbers wewe mtazamaji wangu unaona kweli watu wa Luo Nation pamoja na Mulembe watatoboa kufanya coalition na William Samoei Ruto kama vile ambavyo wanaendelea kujipanga sasa hivi kupitia kwa ODM? Nakwambia kwa watazamaji wangu, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo mnaona viongozi kutoka kule Mulembe Nation wanazidi kukua heckled, kuzomewa na kukataliwa na wananchi, kwa sababu wananchi wanaona kabisa hawa viongozi ambao wamekuwa wakiongoza wamekuwa wasaliti, wamekuwa tu wakikula na serikali na kunyamaza, ilhali wao wanaendelea kuteseka, kudhulumiwa na kuteswa na uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na wakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Sana bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.